Wote na wao Jehova Mungu wa mbinguni wako, mfalme Mungu wa mbinguni, wanyama wote ambao ni wa kondeni ni wewe uliwaumba, mfalme Mungu wa mbinguni. Hivyo hatujapungukiwa na lolote Jehova, bali tunaomba tukapokee dhabihu zetu Jehova, kama manukato mema na mazuri mbele zako. Kila mmoja ambaye amezishiriki Bwana akabarikiwe na akainuliwe naye Jehova. Wewe ni Mungu unayekaa katika sifa ya watakatifu wako Bwana, tuamini uwepo wako huko mahala hapa Jehova, umetuongoza, umetutenda makubwa Jehova. Asante kwa kutugusa, asante kwa kuimpact maisha yetu, asante kwa maana umetufungua, umetuweka huru mbele zako Jehova. Hatuko jinsi ambavyo tulivyokuja Bwana, kwa maana katika uwepo wako Mungu wa mbinguni ishara na miujiza wanatendeka. Asante Mungu wa miungu, uabudiwe na hata uinuliwe, upewe sifa Jehova kwa ishara na miujiza ambayo umetenda. Bwana mabwana, tazama imewadia wakati mwingine tunapoenda kupokea neno na ujumbe wa siku ya leo Jehova, tuwajiandaa mbele zako na mbele ya kiti chako cha enzi Jehova, tukikukaribisha mahala pa wewe Mungu wa miungu, ukapate nafasi yako mahala hapa Jehova, ukatembee kwa njia iliyokuu na njia ya ajabu Baba, tunapolipokea neno lako na ujumbe wako mchana wa siku ya leo Jehova, acha neno lako likapenye likaingie katika mioyo yetu Jehova, ambayo imeandaliwa na Mungu wa Israeli. Tumekuja mbele zako wenye kiu na wenye njaa, tukijua Mungu wa mbinguni ya kwamba ni meza ambayo umeiandaa ili kwamba ukapate kutulisha na hata kutunywesha Jehova, tusije tukarudi kinyumani jinsi ambavyo tumekuja Jehova mfalme Mungu wa mbinguni, kwa maana katika uwepo wako Jehova ni kubarikiwa na ni kuinuliwa, ni kufunguliwa na ni kuwekwa huru Jehova. Tufungue Mungu wa Israeli kupitia kwa mtumishi wako Bwana wa Bwana anapoenda kuleta ujumbe wa siku ya leo Jehova, namuinua na kumkabidhi mikononi mwako Baba. Acha ukamtumie kama mapenzi yako, acha ukamnenee Jehova Mungu wa mbinguni kama chombo chako, ee Mfalme wa Israeli, anapoleta ujumbe wako Jehova, achilia kibali chako kikawe juu yake Jehova, ukamtumie kama mapenzi yako Jehova, ili anaposimama mbele zetu Baba, tusije tukamwona kama kawaida Jehova. Tuondolee roho zote za ukawaida, tuondolee roho zote za mazoea Jehova, ili neno lako linaposhuka Jehova tukalipokee kwa uzito na wa kipekee unaostahili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Jehova, penya mahala hapa Jehova, twakualika e Mungu wa mbinguni, achilia Roho wako Mtakatifu akateke nyara Jehova, anga yote e Mungu wa mbinguni, ili neno lako Mfalme Mungu wa Israeli likapate kutenda makusudio na mapenzi yako Jehova, kama neno lako linavyosema ya kwamba haliwezi likatoka kinywani mwako na likakurudia bure pasipo kutimiza lengo na makusudio yako Jehova. Acha makusudio yako Mungu wa mbinguni ikatendeke mahala hapa Jehova, juu ya kila msikilizaji. Tunajiacha tu mikononi mwako tukiomba Bwana mabwana ukatuondolee roho zote za udhaifu na unyonge na uzito Jehova, ili Mungu wa mbinguni neno lako linapotembea Jehova lika impact maisha yetu Jehova, likatujenge, likaturekebishe, likatufinyange Jehova, tukaweze kuwa kama jinsi ambavyo unatuhitaji tukawe mbele zako, katika jina la Yesu. Tunakuabudu Jehova, tunakuheshimu Bwana, twasema ni asante, twafungua nyoyo zetu. Karibu Mungu wa mbinguni, karibu Bwana Jehova, karibu Roho Mtakatifu, nena nasi Jehova kama yalivyo mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, pokea utukufu na shukurani katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Tumeshukuru, tumeomba na tumeamini. Amen. Hebu tuweke mikono yetu kwa pamoja tumshukuru Bwana kwa makofi mazuri kwa sababu ya kutuongoza na kutuelekeza katika hicho kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutoa dhabihu za shukurani mbele za Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana wa mabwana akutende vyema. Bwana wa mabwana akuinue, akutende mambo mazuri na mambo yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Tunafurahi kuwa katika uwepo wa Bwana, ni kwa sababu katika uwepo wa Bwana ni kubarikiwa na ni kuinuliwa na ni kufunguliwa na kuwekwa huru. Na naamini ya kwamba tutabaki jinsi ambavyo tumekuja, kwa sababu Mungu anaenda kutimiza malengo na makusudio yake juu ya maisha yako. Mpendwa wa Bwana ambao umekuja mahali hapa siku ya leo, kaa ukijua ya kwamba sio kwa ajali, sio kwa kawaida, sio kwa mpangilio, sio kwa utaratibu wako mpendwa wa Bwana, bali ni kwa sababu Mungu ako na makusudio mema na mazuri juu ya maisha yako, ndiposa akakuelekeza ili uje mahala hapa akapate kusemezana nawe, kama anavyosema katika kitabu cha Isaia ya kwamba haya, njooni tusemezane pamoja nanyi. Hivyo Mungu anapendezwa wakati ambapo anatupa nafasi ya kusemezana pamoja naye, ili kwamba akatufundishe, akatuelekeze, akatuonyeshe njia na makusudio yake katika maisha yetu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki na Bwana watende vyema na Bwana aweze kuwainua Katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka mchana wa siku ya leo. Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yangu. Nazidi kumtukuza na kufurahia Bwana kwa ulinzi wake na mema yote ambayo amezidi kutenda katika maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Basi kwa nafasi hii na fursa hii, imewadia wakati wetu mwema ambapo tunaenda kupokea ujumbe wetu wa siku ya leo, na tumebahatika siku ya leo kwa mara nyingine tena kuwa na askofu wetu mwanzilishi wa huduma hii ya EndDay Revival Ministry International kote kote ulimwenguni. Na siku ya leo Bwana ametupenda ili kwamba akaweze kuwa pamoja nasi akapata kuletea ujumbe huu wa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi sina budi ila kurudi chini kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Yohana alivyosema ya kwamba ajaye nyuma yangu, Bwana asifiwe sana, ni mkuu sana hata sistahili kuguza viatu vyake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata nami sina budi siku ya leo kushuka chini sana ili kwamba nikapate kumleta baba yangu wa kiroho, askofu ambaye tuko naye siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa nafasi hii na muda hii ningekuomba kwa pamoja ukapate kunisaidia kumkaribisha mtumishi wa Bwana kwa heshima na kwa taadhima anayostahili. Kwa hivyo nakuomba popote ambapo ulipo ukapate kusimama kwa miguu yako ili kwamba tukapate kumkaribisha mtumishi wa Bwana, askofu wetu ambaye tuko naye siku ya leo, ambao tumebahatika Bwana asifiwe sana kuwa naye ili akapate kutuletea ujumbe. Huwa anaenda hata miezi, Bwana asifiwe sana, na tunamkosa. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu siku ya leo yuko mahala hapa, si tufungue mioyo yetu wapendwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Tupige shangwe, vigelegele, nderemo, hoi hoi, vifijo vyote, ili kwamba uwepo wa Bwana ukazidi kushuka mahala hapa tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana. Hebu tuweke mikono kwa pamoja, tupige shangwe.
Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi wote. Mungu wa amani awalinde na wadumishe siku zote za maisha yenu. Nashukuru kwa heshima zenu wote ambaye mko hapa kanisani. Ketini chini tusikilize neno na Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Basi nashukuru Mungu kwa muda na wakati huu. Kwako wewe ambaye uko kwa media unatuona ukiwa nchini, ukiwa nje ya nchi yetu, ukiwa katika mataifa yote ambaye una watch sasa hivi live katika mtandao hii, na kukaribisha kwa jina la Yesu. Kuwa nasi. Naitwa Apostle John, niko hapa Nakuru na ninashukuru sana kwa kuwa nami siku njema ya leo na kukubali kunisikiliza muda huu. Basi Mungu wa amani akubariki na kutende mambo mazuri. Nataka tuongee neno la Bwana ili liweze kutusaidia mimi na wewe mahali huko, liweze kukufungua. Maana Biblia inasema la kwamba katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 30 na 31, utakapojua kweli, kweli itakuweka huru kweli kweli. Msikilizaji, sisemi kwamba umefungwa, lakini waweza kuwa mfungwa kwa njia ile ile ingine ambayo wewe mwenyewe hujaijua, lakini kupitia kwa maandiko utaweza kutambua kweli uko huru ama kama uko mfungwa, na ukijua utawekwa huru. Karibu sana katika neno letu la siku ya leo. Mungu anene nasi, na naona Mungu anataka kunena nasi katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana kama ulivyoandikwa ni Yohana. Hapo ni 3 kuanzia mstari wa 14. Hivi yote chosomewa mstari wa 3 kuanzia 14. Sorry, Revelation chapter 3 kuanzia namba 1 mpaka mstari huo wa 8. God bless you. Wakati wa muda tunapoenda kusomewa ujumbe huu, na pia ninataka wewe popote ulipo uniambie tu, unikubalie tutoe heshima hizi kwa mmoja wetu ambaye ametuacha. Hebu tusimameni juu wote Kwa heshima za mmoja wetu ambaye ni wa ministry hii ambaye ametuacha. Bwana apewe sifa. Kwako nao to watch wherever you are, wherever you see us, tumesimama kwa kuheshimu mmoja wetu, mtumishi wa Mungu ambaye Yesu amemchukua na kumpeleka nyumbani. Wewe ulio mahali hapa, sorry kwa vile nitakutamkia kwa haraka, ingawa moyo wako utavunjika sana, lakini Mungu akupe nguvu. Hata mimi nilipopata ujumbe huu, nafikiria nilikuwa na usiku mzito wa machozi, lakini Mungu amenipea nguvu, na ndiposa tuko kwenye ibada hii ya kuomboleza kuhusu yeye. Kwa hivyo naomba dakika mbili zitakuwa ni dakika za maombolezo, tukiomboleza na tukiweka mtumishi wetu mikononi mwa Mungu. Uombe kwa moyo wako ili Mungu amulaze mahali pema, mahali pana utulivu wa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, ili atakapofunuliwa Yesu zote tuunganike pamoja naye, maana ametutangulia kwenda kwa Baba na sisi ndio tutamkuta, siye atakayerudi. Ninaye nena juu yake na nena juu ya Dr. Michael Cliff akiwa USA. Ashatuacha na hatutamuona tena ulimwengu huu, bali tutamuona ulimwengu ujao. Unamjua, amehubiri madhabahu hii mara nyingi, amefundisha neno la Mungu akiwa na Esther. Tunaponenda kuombea roho ya Dr. Michael, Mungu ailaze mahali pema. Tuombee Esther ili wa Mungu ampe nguvu, ndiposa tunapoendelea na ministry Esther awe na nguvu pia, na tuombee Mark Roth ili pia naye wakati wa masikitiko makubwa na kilio kingi katika mataifa nyingi aweze kuwatia nguvu. Please, wherever you are, you can be with us for prayers, to pray for Dr. Michael, Esther, and Mark Roth to have a courage when they take over to continue with the ministry. So may God bless you. When you watch us wherever you are, be with us for our prayers. God bless you. Inamisha uso wako, omba kwa dakika mbili na Mungu atakubariki. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Wewe ndio ulitupea dokta, ukaleta tujuane naye. Tunakushukuru kwa miaka yote ambaye tumefanya kazi pamoja naye dunia hii. Tunakushukuru kwa jinsi Bwana amekuwa msaada mwingi wa kutufundisha, kutuelimisha. Twaomba Mungu Baba kwa jina la Yesu, mtumishi wako amefanya kazi yako mpaka dakika ya mwisho. Ulimruhusu akaongea mpaka dakika ya mwisho, akafanya kazi yako, hata kama alikuwa na maumivu na uchungu, alikuwa angali anafanya kazi yako kwa huo uchungu. Tunakushukuru kwa sababu uliona kuumia kwake, uliona jinsi anavyoumia, ukampumzisha.
Mzisha kwa wema wako. Twajua ametutangulia Bwana, na yeye hatarudi tena kutuona, bali sisi tutamkuta mahali umemweka. Tuombea roho zetu nasi Bwana, sikafanye kazi yako mpaka ukamilifu na mwisho wa dahari, ili utakapofunuliwa Bwana, hata nasi tuunganike naye katika kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu ya Esther, tunamwombea nguvu za Roho Mtakatifu. Muda huu ana maombolezo, anakuumia kwingi akikumbuka vile amekuwa akishikilia mzee wake wakati wote wa magonjwa. Amekuwa tena kama mgonjwa, hakukula kashiba kwa sababu ya kuona mumewe jinsi anavyoteseka. Tumtakia amani yako Mungu Baba wa mbingu kwa jina la Yesu, ambaye haipeanwi na binadamu, bali wewe ndio unapeana amani. Mpe amani Bwana, pia umsaidie kusimama muda mgumu na wa maombolezo. Asante Bwana kwa sababu ya Makoi, maana Bwana wakati na muda huu ana kibarua kigumu, analia moyoni mwake akishindwa ataanzia wapi na ataendelea vipi. Bwana tusaidie wote, ukatupe nguvu za kuweza kuendelesha ministry kama vile alivyokuwa ameianzisha. Nasi Bwana ukatupe uweza na nguvu, ukampe Makodhi nguvu na uweza wa kusimama bila kusitasita, bali awe na ujasiri kama vile Paulo alivyomwambia Timotheo, usijidharau, onyesha watu wote unastahili kusimama na kufundisha neno. Mupe uweza, mupe mafunuo, mpe nguvu na usimame na yeye. Tuombea wote ambaye Bwana wa mbingu wanasimama na Jimu Ministry popote walipo, wabariki na watende mema, uwainue na uwatie nguvu. Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu twaomba na kuamini. Amen. Amen. Basi msikilizaji, mambo yamekuwa hayo, na sasa ni hivyo tu, hatuna lingine la ziada, kwa sababu sisi tuliobakia ndio sasa kibarua kwetu ya kufanya kazi mpaka Yesu afunuliwe. Kwa hivyo tusomewe katika kitabu cha Yohana 3 mstari kuanzia 14 mpaka 18, na Mungu atatubariki.
Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wake wa 14 wasema hivi, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Amen.
Bwana alibariki neno lake. Msikilizaji, Biblia inazungumza habari ya kanisa hili ambalo linanenwa kuwa kama kanisa la mwisho, na sio kama katika kitabu cha Ufunuo kinaonyesha kwamba kuna Biblia kanisa mengine, ila ni kanisa hili la mwisho. Wakati Yohana alipokuwa anaonyeshwa katika miaka ya 100, alionyeshwa kwamba yeye kuna makanisa 7 Anafaa aende akihatarisha jinsi ya maisha yao yalivyo. Na kanisa hili lilikuwa kanisa la mwisho la Laodikia ambaye lilionekana kwamba Mungu Roho ananena, hauko baridi na hauko moto, na heri ungekuwa baridi au uwe moto. Msikilizaji unaoniona saa hii kwa TV ama mahali unaniona kwa TV ama popote, uelewe la kwamba kanisa hili linanenwa vizuri sana, ya kwamba linapokaa lenyewe linajiona lina macho na linaona. Linapokaa lenyewe linajiona kwamba liko na nguo na limefaa. Linapojiona lenyewe linaona kwamba ni tajiri. Kwa hivyo hili kanisa halioni kwamba kuna tatizo lolote, linaona maisha yako sawa, kwa sababu kama ni pesa liko nacho, kama ni nguo wanaona wako nazo, kama ni nini wako nazo. Lakini wakati wa Bwana anapotazama kanisa hili anasema, utubu haraka kabla sijakutema kwenye kinywa changu, kwa sababu kanisa hili linaona ni tajiri. Na ndiyo siku ya leo nataka kuleta kanisa la leo, ndio hili ambalo linasomwa hapa. Uliangalie vizuri. Kanisa hili halina shida na kufaa. Kanisa hili halina shida na kurekebishwa na mtumishi. Kanisa hili halina shida na maombi. Kanisa hili halina shida na kukesha na kuomba. Kanisa hili halina shida na kufunga. Kwa nini wafunge na hali wana kila kitu? Bwana apewe sifa. Kanisa hili halina haja na lolote lile ambalo linaendelea ndani ya kanisa. Kanisa ibomoke, ijengeke, sio kazi yao. Kwa sababu gani? Wenyewe wako sawa. Na leo ukiangalia kanisa letu tuko nalo duniani siku ya leo, kanisa halina happiness, halina ile kutoa mioyo yao ili waweze kumuomba Mungu kwa unyenyekevu na kuvunjika. Kanisa, watu wakiingia kanisa zamani tulikuwa tunasimama kwa mlango, unaomba kama vile unaona Waislamu wakiomba kwa msikiti kabla waingie msikiti. Nowadays hakuna kitu kama hicho. Kanisa mtu anakuja huru, hata hana maneno, hana shida. Kwa sababu gani? Yesu asipompea atajishughulikia. Tunaelewana nani wapendwa? Hallelujah. I'm not talking with the media only, even you in church. Hallelujah. Yeah, kanisa hili kama Yesu hatapeana nitashughulika. Kama Yesu hatanipa mke, si mimi naweza shughulika. Na nichukue bibi moja na mambo ishe. Praise God. Kwa hivyo sina haja ya kushinda nipige magoti, nilie, nijifunge, niombe, nilie ati kwa sababu nipewe bibi. No, nina hali ya kujishughulisha. Amen. Praise God. Kama ni mama ana haja ya kuvuka hali mbele Bwana, ana haja ya kujishughulisha. Aidha achukue yule ako karibu, aidha anyakue wa mwenyewe, no problem. I am going to church. Hallelujah. Hamna shida. Mimi nitajishughulikia. Kwa lugha nyingine wengine wanasema niko hana. Hallelujah. Pesa ikikosekana hamna shida, mimi nitashughulika. Na nikasema ikafika mpaka kiango, wachungaji wakaona wanaweza hanga, wanaweza shughulika. Yesu, hii maneno ya kupiga magoti uombage, na Yesu anaendaga sirosi, wewe miaka inaisha 10, 20 na unangojea Yesu. No, tunaweza shughulika. Twende tutafute mafuta, twende tutafute maji, twende tutafute pete. Tukiwekelea watu wanaanguka. Haina maana kugoja. Kanisa la mwisho, kanisa halina haja kwa sababu wenyewe wanajiona wako sawa. Hawana haja kuomba, hawana haja kuabudu. Mkiona mtu anapiga magoti analia, Baba, katika jina la Yesu nikumbuke. Siku hizi watu wanatuangaliaga Wanakuangalia. Nini nakusumbua wewe? Hauwezi kujishughulisha. Jishughulishe. Haleluya. Shughulika. Naomba mume, anaambiwa mwingine anakuambia amka. Siwende ushughulike. Ndio wangu ugie mzee. Ndio ushughulike upate mzee. Si maneno ya kulialia hapa. Haleluya. Kwa sababu hii kanisa ni tajiri. Liko na kila kitu. Linalotaka halina shida, lakini linataka lionyeshe mambo yote iko sawa. No problem. Kushinda pale una shida ukiomba, una shida kanisani ati ni maombi, maombi gani mna shida? Shughulika. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu wao hawana shida. Si muda wa kulilia Yesu. Ni muda wa kuja ukiwa na chako, ukae chini. Kanisa tunaenda ili kijijini watu tudharau, waone kwamba hatuendagi kanisa. Tunaenda kanisa ili wenzetu wasione kwamba tumebakia nyumbani, waone tunaenda kanisa kama wao. Hata kama ni lesbian, hata kama ni gay, hata kama ni nani, anaenda kanisa. Why? Yeye asiitwe kwamba yeye haendagi kanisa. Lakini anapoenda kanisa haendi kwamba anaenda kubadilika. Anaenda kwa sababu kanisa litamfunika, yeye ameokoka. Amen. Ni kanisa ambalo halina haja ya kutafuta Mungu. Na ndiposa inaambiwa kama ungejua ninapokutazama huko uchi. Haleluya. Unajidai tajiri lakini wewe uko uchi, tena hauna macho. Wewe umejaa mashaka. Kwa sababu gani? Macho uliyo nayo inaona mambo ya leo. Macho uliyo nayo inaona mambo ambayo unahitaji. Lakini unatakiwa uwe na macho kama haya ilikuwa na Yohana. Yohana anaonyeshwa miaka hii tuko. Praise God. Na ujue ni nyakati gani na ni miaka ngapi imeisha tangu aonyeshwe, na leo ndio tunasoma ujumbe wake. Haleluya. Maana alikuwa na macho anaona. Yeye hakukuwa kipofu kama wewe na mimi kwamba tunaona leo. Yeye aliona maisha yajayo. Haleluya. Yeye aliona vile watu watachukuliwa waende jehanamu na wale wengine waende uzimani. Hiyo ndio macho unafaa uione. Kutakuwaje siku hiyo? Uone kilio kiko jehanamu na uone kicheko kiko uzimani. Ujiulize, nitaenda uzimani au nitaenda jehanamu? Hiyo ndio macho. Anasema uje ununue dawa ya macho, uache kuwa kipofu. Haleluya. Vile unavyokaa, vile unatembea, vile unavaa inadhihirisha upofu wako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona hata ukitembea uchi hauna haja. Wewe hauoni kwa sababu wewe uko kwenye giza kama mtu aliyelala. Unatembea na night dress unaona kama ni nguo ya kutembea mchana kwa sababu umelala. Haleluya. Haleluya. Na wewe una shida unaponenda kwa Yesu ainuliwe, ainuliwe. Nani anainuliwa? Uliza wewe mwenyewe. Malaika wako mbinguni wako aje? Wanakaa kama wewe, wanafanana na wewe, wanavaa kama wewe, wanatembeaga kama wewe, na ndio wanakaa karibu na Mungu. Amen. Hawa ndio wanatumwa na Mungu kila wakati, na wanapeleka failo yako mpaka kwa Mungu, wanavaa kama wewe. Kisema uko kanisani, kanisa gani? Angalia kama uko kanisa la Mungu au uko kanisa lako. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Mungu ni kanisa la kunyenyekea, ni Kanisa la kulia na kuomba,